Haya mazito. Ni ujumbe mmoja mzuri sana leo ambao Bwana alipenda tusikie. Utakuwa unajiuliza kwa nini vitu vinanifuatafuata pamoja na kwamba nimeokoka. Kwa nini ni kama mambo ya nyumbani kwetu, mambo ya ukoo wangu, mambo ya kabila langu yanakuja kwangu wakati nimeokoka, nimempa Yesu maisha yangu? Si ndio maswali ambayo tunajiulizaga eh? Mbona bado naendelea katika matatizo, adha, udhia, mikosi inatokea kwa watoto wangu wakati mimi nimeokoka? Leo Mungu anaenda kukupa majibu. Sema leo Mungu anaenda kunipa majibu. Nilikuwa najiuliza, leo naenda kupata majibu yote. Amen. Yesu akasema kwamba mkifahamu kweli mtakuwa huru. Kweli ni nini? Nilishawafundisha. Pilato akamwambia Yesu, kweli ni nini? Definition ya kweli is a true, tunasema kwamba ni original information, yaani ndio mwanzilishi wa kweli. Kweli ni nini? Ni source ya ukweli. Yeye ndio kweli na ndio asili ya kweli. Bwana asifiwe sana. Asili ya uongo, baba wa uongo ni Ibilisi, Shetani ndio mzalishaji wa dhambi zote zote ni Ibilisi, Shetani. Leo Mungu anaenda kutupa majibu. Ni kweli. Je, mlokole anaweza kulaaniwa wakati Yesu ametuweka huru na akasema msalabani, imekwisha? Amemaliza yote ya nafsi, ya mwili, ya roho. Yesu amemaliza. Telestes, amemaliza, hakusaza kitu. Sema Yesu hakuacha kitu, hakuacha kitu.